Nimeona nitoe ufafanuzi wa jambo hili. Katika pitapita humu kwenye mitandao hii ya kijamii, nimekutana na clip moja. Mtu mmoja anazungumza, anasema, anaielezea hii mijusi ya majumbani. Mijusi hii ya majumbani ni hatari, inaweza kuua, ina sumu. Kama itagusa mswaki ambayo we unaswakia, basi ukienda kuswakia bila kuuosha ule mswaki unaweza kupoteza maisha. Sasa tumeona tutoe ufafanuzi wa hili jambo. Mpenzi wa Kimimbi Herbal Clinic, hili jambo halina ukweli hata kidogo, na hakika yake ni kwamba kwanza ni kweli kuna mijusi hii inayoishi majumbani, na mijusi hii inapenya katika nyufa za kuta na katika matobo ya nyumba. Hii mijusi ndiyo inapenya, na mijusi hii inapoingia ndani ina faida na ina madhara kidogo. Faida ya hii mijusi, wao wanafata wadudu wadogo wadogo. Kwa mfano wanakula mbu, wanakula nzi. Kama majumbani humu kuna hivyo vitu, maanake wanapunguza mazalio ya mbu, wanapunguza mazalio ya nzi, na wadudu wengine wadogo wadogo ndio wanafata na wanawala. Kwa hiyo wana faida katika eneo la namna hiyo, lakini madhara yake ni kwamba kama itatokea amejisaidia, kile kinyesi kina bakteria, na kama atajisaidia kinyesi kikaangukia labda kwenye maji au kwenye chakula, basi wale bakteria wanapoingia katika mwili kutoka kwenye kile kinyesi wanaweza kuleta madhara. Lakini kama unafunika vizuri maji yako, unafunika vizuri chakula chako, maana yake hakuna madhara mengine ya huyu mjusi kiasi cha kuwatia watu hofu, waanze kuogopa, waanze kukimbia majumba yao. Sio kweli hata kidogo. Hakuna madhara mengine ya mjusi huyu wa majumbani isipokuwa ni kinyesi chake tu. Na katika faida, anaua wadudu wadogo wadogo kwa kuwala, kuwafanya chakula chake, na wanaingia majumbani kwa kufata hao wadudu wadogo wadogo. Kwa tiba pamoja na ushauri, karibu sana kliniki kwetu. Karibu.